Huhali gani mtazamaji wa Global TV Online, Global Sport pekee inakuletea info zote za sports, ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Hatimaye kiungo mshambuliaji wa klabu ya Yanga na timu ya taifa ya Burundi Saidi Ntibazonkiza maarufu Saido ameanza mazoezi rasmi mara baada ya kuwa nje ya uwanja kwa miezi miwili. Mara ya mwisho Ntibazonkiza kuonekana uwanjani ilikuwa Januari 13 mwaka huu katika mchezo wa fainali ya Kombe la Mapinduzi dhidi ya Simba uliofanyika visiwani Zanzibar. Ntibazonkiza ambaye alikuwa akisumbuliwa na majeraha ya nyonga tayari ameanza mazoezi katika kikosi cha timu ya taifa ya Burundi ambacho kinajiandaa na michezo ya kufuzu Kombe la Mataifa ya Afrika dhidi ya timu ya taifa ya Afrika ya Kati unaotarajiwa kufanyika Machi 26 mwaka huu. Kiungo huyo amekuwa muhimili mkubwa kwa timu hiyo kwani tayari alifanikiwa kuifungia mabao mawili na kutoa pasi tatu za mabao katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kocha mkuu wa timu ya taifa ya Burundi Oliver Niyungeko alithibitisha kurejea kwa nyota huyo katika kikosi cha timu ya taifa hilo, huku akisema kuwa hali ya mchezaji huyo imeimarika ila hajafahamu kama atamtumia katika mchezo unaofuata wa timu hiyo. Namnukuu, Ntibazonkiza amerejea tayari, yupo katika kikosi chetu, anaendelea vizuri na mazoezi. Kuhusu kumtumia katika mchezo wetu ujao dhidi ya Afrika ya Kati bado sijajua, kwani unavyofahamu mchezaji akitokea katika majeruhi anahitaji muda mzuri wa kukaa sawa. Hayo ni maneno ya kocha wa timu ya taifa ya Burundi. Mengi na mengine mengi, endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
He! Hii ni bei yake au macho yangu?
Ni bei yake wala si macho yako.
Wow, that's a low price. Oh my God. Hata cartridge ni low price tu.
Ni bei zetu za kila siku.
No, can't wait. Naomba cartridge, naomba rim na counter book za 5 star.
Toner, card readers, desktop and laptop, printers and projectors, Masmin, printways and stationaries.